Aise, naomba nitoe taarifa rasmi kwamba muda wowote kuanzia sasa na hadi kwenye magrupu ya michango. Na mtoto mmoja mweupe amejaa, ana mashavu mzuri afu anaigiza. Hello. Sema siku hizi ndoa zinakufa zinaniogopesha. Ila mimi nadhani nimejua sababu. Sababu za siku hizi ni kwamba moja, mnakutana leo, kesho mnafunga ndoa. Afu ya pili hata uangalii mmekutania wapi. Demu mmekutana naye wavuvi afu nalalamika ndoa ndoano, si ndio mambo yako hayo? Eh? Nani wewe? Shakibu sijui. Oh, najua mtakuwa mnajiuliza, oh, mbona Adamu na Eva hawajafunga ndoa? Walifunga ndoa, wewe ndio hujaelewa maandiko vizuri. Kwani walifukuzwa bustanini kisa nini? Kula apo. Na sisi siku ya harusi tunakula nini? Tunakula kiapo. Sio umenipata vizuri? Science, teknolojia, globalization. Hujasoma Biblia vizuri. Alafu siku ya kula kiapo kile kuna maneno unaambiwa ni mazito. Utasikia kuanzia leo wewe na mwenzako ni mwili mmoja. Yaani maana yake mkeo akichiti ni sawa sawa na wewe umefanyaje? Umeona unavyouma? Nisiendelee, niishie hapo hapo. Sawa. Kwa hiyo kuna ndoa na harusi. Ndoa ni yale maisha mnayoishi wawili. Harusi ni kale kasherehe. Najua wengi mnawaza harusi, nitavaaje, mapambo yatakuwaje, nitaingiaje? Usiwaze. Ukitaka harusi iwe na positive review, kila mtu aongelee vizuri. Hakikisha walevi wametosheka pombe. Basi. Mlevi akishalewa hana muda kuangalia sijui kuna msumari ya kukaa vizuri. Wewe mpigie kesho asubuhi, wewe harusi ilikuwaje? Atakwambia ah, ndo naamka mwanangu. Yaani saa 6 ndo naamka. Ilikuwaje? Wa Juma itakaa tuwe. Juma, sasa ukiwa kwenye harusi ikafika muda wa maakuli, ukimsikiliza MC unaanja. Kwa sababu MC pale kwanza DJ anapiga nyimbo za Celine Dion zile Forever in Love, Kenny G, utasikia tu MC anakuja anasema sasa muda wa maakuli umewadia, wataanza maharusi wetu kusimama, watafuata familia pande zote mbili, kisha marafiki zake ya cheka tu, na baada ya hapo wengine mtafata. Wewe ukijicheki hata kwenye wengine haupo, yani unasema hapa hamna kitu hapa. Nimeisha. Alafu sasa kwenye kula mimi napenda zile foleni za msosi ambazo zimenyooka. Yaani unakaa hapa msosi unaona kule mbele. Ni swala la muda tu. Kuna zile foleni mmekaa mnaangalia huku, afu madude hapo huku yani. Foleni imekaa kama si, yani mtaenda hivi, kuna muda mtakata hivi, afu baadaye mnarudi huku. Inaniumaga sana ile. Foleni inabidi inyoke. Alafu harusi nyingi hii ndo miezi yake hii, Novemba, Disemba, Oktoba. Unajikuta mtu mmoja na magrupu 6 ya michango. Na inabidi utoe kote. Hujatoa hata moja, umeacha ahadi tu. Samson nani? A, ahadi hiyo. Samson nani? A, ahadi. Samson, ahadi nyingi kama umetokea Kanani. Afu mtu amerelax, hana shida. Alafu sasa harusi ikikaribia afu michango haijatosha sasa, bwana harusi anageuka torati. Utashangaa tu message, ningependa kukukumbusha. Mimi nakumbuka. Samson, unadhani sikumbuki? Nakumbuka, ila kutoa sasa sina cha kutoa. Alafu kuna ile magrupu yale ambayo yanatisha. Unaingia kwenye group kwanza bwana harusi katoa milioni 20 yeye tu. Huyo yeye yani. Chini pale unakuta Prof Mkandala kaachia milioni 4.5. Wewe hata unusu hauna hapo. Chini yake unakuta Engi, engineer huyo Samson sijui katoa milioni 7. Chini yake unakuta CEO fulani fulani PSSF milioni 12. Wewe ukicheki magrupu yako kulikuwa ni Panther Kariakoo winga. Grupu limejaa mawinga tu kama nani Real Madrid 2016 nani wewe? Ila kuna magrupu yapo kutesti umwamba wako. Unakuta watu wanatoa milioni 2, laki 6, milioni 10 na ngapi. Wewe ukicheki una laki huku. Hapa sasa ndio Mixx wanapokuja kukusaidia kuhakikisha uaibiki. Kuna bustisha. Wewe una laki, unabustisha labda laki 3 hivi, inasaidia muamala kwenda laki 3. Umenipata vizuri? Labda unasema hapana, mimi nataka nitoe milioni, kuna nivushe plus. Mixx anakusaidia unakopa mpaka milioni, milioni point ngapi huko? Unaonekana una kitu. Mix tupo na wewe kila hatua Mix. Kuhakikisha uaibiki ndugu yetu nani wewe? Unipata vizuri? Kila hatua Mix. Ila bwana kwenye harusi kuna wale wazee wale hasa muda wa zawadi. Waga wanaandaa watu kisaikolojia vizuri. Zawadi wanayoitoa sasa. Kwanza akifika anawachukua kiimani. Utasikia Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Watu wa safi, leo tumepata mtu nakatia suti. Mimi naitwa Profesa Mkandala, ni bosi wa kijana hapa. Sasa mimi na staff pale ofisini, yaani kwamba hayo maamuzi sio mtu mmoja, ni wengi walishirikiana. Tulikaa tukasema hapana, kijana tusimwache hivi hivi, na tumeamua kumzawadia debe. Yaani ukisikia debe tu hamna zawadi hapo. Hizo ni choroko au mbaazi.
Sijui basi nifunge hata mlango.
Bwana wewe. Stori nyingi za kukupa. Hey, yani mume wangu, nilikuwa nakusubiria muda mrefu na stori nyingi za kukupa. Hapo jirani akati naenda kuoga. Silitangi likadondoka bwana. Kupu maji yakadondokea hapo chini. Alafu kitu kingine ile ni Better Call Saul ni nini?
Yeah.
Tunaangalia movie gani?
Breaking Bad.
Ile Breaking Bad. Hivi ni msanii gani pale unampenda amefanya action nzuri mule ndani?
Nani gas.
Gasi, hivi unamjua nani Jesse yule anaposumbua?
Yeah, na
Naisubiri vizuri baadaye tuiangalie. Na kuhusu gym tunafanyaje?
nani tunapiga?
Kitu kingine bila kusahau, wakati niko hapa mchana dadako asinipige simu, analalamikia kuhusu mume wake. Mimi nikamwambia mimi siwezi, yaani ningekuwa mimi ndo nina date na yule mwanaume, sijui natembea naye, sijui nimeolewa naye, ningeachana naye muda wote. Kitu nilichomshauri sasa, nikamwambia muache. Sasa sijui kama atafuatisha. Alafu kitu kingine mpenzi, nifanyie nani nini zile skincare zangu zimeisha, nistokie. Ehe, wa after wash yangu imeisha. Yaani kila kitu. Kwa tutaenda baada ya kuchukua. Alafu kitu kingine, tuanze cinema. Nini wiki iliyopita uliambia wiki hii tutaenda, basi twende. Tukacheck movie, twende basi. Ah, twende. Tukajiandae twende cinema.
Kufanya nini?
Tukajiandae bana.
Sinema kufanya nini?
Umekubali, tumekubaliana tunaenda kucheki movie.
Mimi nimekubali twende sinema.
Ehe.
Tatizo unaongea sana, mimi sijui nichukue lipi, nini ni lipi. Ah. Kwanza sinema ya nini wakati humu tayari ni sinema? Kaa chini kwanza nikuonyeshe hapa. Kaa. Mimi natumia simu kali Samsung Galaxy A26 5G. Screen yake umeiona hii? 6.7 inches. Yaani unaangalia movie unajiona kama upo kwenye cinema kweli. Shika hapa. Angalia hiyo movie. Breaking Bad sijui hiyo. Cheki hii. Nakupa dakika 2. Kaa tulia uone vitu. Cinema tena. Samsung Galaxy A26 hiyo. 6.7 inches. Ila mimi nina 7.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make
Oh my God, bro. Oh, hell no.
Okota hiyo simu. Okota hiyo simu.
Nimevunja.
Ya, najua nimeona. Samsung Care Plus unafahamu? Unaijua? Ah, twende, vaa twende. Twende. Asante, habari.
Salama.
Kitambo. Unanikumbuka vizuri? Unajisaulisha utakumbuka. Unakumbuka kama miezi mitatu hivi nilikuja kununua simu Samsung A26.
Ah, ni kweli.
Kile kioo sasa kile nimekivunja. Shika hapa. Yeah. Yaani
Simu yako ya A26 utalipia hela ya ufundi tu, kioo ni bure. Kuwa na amani.
Hebu ngoja kwanza. Kioo bure.
Ndio.
Mimi nalipa ya ufundi.
Ndio.
Sawa sawa. Umesikia hiyo? Kioo unapata bure, mimi nalipia ufundi tu. Sawa? Ufundi wangu si unaujua? Samsung wana ufundi wao na wao. Ufundi unahitaji hiyo na hiyo system.
Samsung Care Plus.
Samsung Care Plus. Simu hii hapa madam.
Asante.
Nilivunja. Imependeza.
Sana. Hapo mpenzi nilikuwa sijakumalizia story.
Malizia series yako. Nenda.